Ehe, wanakuambia klabu ya Yanga bwana, mambo yanazidi kukolea. Yaani kama ni safari ndiyo kwanza watu wameianza. Yanga licha ya kuwa wanaonekana kuboresheka kila siku, yaani vikosi vyao vimekuwa ni vikosi vya kipekee vya ubunifu na vikosi ambavyo vinafanya vizuri zaidi. Ukitazama Yanga sasa hivi kumekuwa kuna competition kubwa sana. Sasa mchezaji kama Cristiano Ronaldo mwenye asili ya Kireno kuweza kuiona ama kuitilia neno klabu ya Yanga, basi hili sio swala dogo. Ukae ukitambua kwamba klabu ya Yanga walipofika pameonesha mwanga. Kama nguvu itatumika na mipango mizito ya kazi, basi watasogea na kufika pakubwa zaidi ya hata ya hapa ambapo pengine watu wameanza kushangaa zaidi. Na hili ni swala ambalo naweza nikasema ndio mara ya kwanza linatokea kwa mchezaji kutokea klabuni Yanga kuweza kunyoshewa kidole ama kutiwa mazungumzoni na wachezaji wakubwa duniani. Unaambiwa bwana, mtu sie nyau, usimdharau mtu wala kesho ya mtu huwezi ijua, kwa sababu mambo huwa yanabadilika sana sana. Sasa mimi nikwambie tu kwamba Yanga wameweza kufika hatua ambayo kiukweli ni hatua nzuri, na ni nyakati za mashabiki kuendelea kuongeza nguvu katika kuwapa moyo wachezaji na kuendelea kujifunza na kufanya matizi ya kutosha ili kuweza kufikia malengo makubwa ambayo hata wao mashabiki wamekuwa wakitamani kuona klabu ya Yanga ikifika katika mafanikio makubwa na kilele kikubwa, na kilele ambacho kitafanya mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia mashabiki wataendelea kupata raha ya kudumu, kwa sababu soka linavyokuwa tamu na timu inavyoperform vizuri, basi hii ni nafasi nzuri ya kuweza kumaintain mashabiki, na washabiki ndio wateja wenyewe ambao klabu huwa zinawategemea. Bila mashabiki basi hakuna timu. Sasa hapa ndipo ambapo utagundua kwamba mashabiki wana umuhimu mkubwa sana katika klabu ya soka.